Tusibishane kuhusu haki, wote tunakubaliana na haki. Na kwenye nchi za Afrika hamna nchi ambayo inajali haki kama Tanzania. Tanzania tunajali haki. Kitu kimoja tunaoongelea haki, tuongelee na wajibu huu. Tuongelee, tukumbushe watu wajibu huu. Sasa ninyi wengine wa Tanzania, lilipotokea lile la kwanza, mnaweza mkadhani baadhi ya watu wamekosa huruma. Ngojeni niwaambie wenzenu walipanga nini ili muwajue hawa watu walichokipanga. Na mimi bahati moja nzuri sana ni utamaduni wetu sisi wafugaji, hatunaga uoga, yaani hatuogopagi kusema ukweli. Nitausema huo huo ukweli, na wakiendelea kufuatafuata nitalipuka na mengine zaidi. Si mtanilinda? Si mtanilinda? Wangapi watanilinda? Ndio. Hawa wanaharakati kule walipo na wale waliowatuma walipanga jambo ovu dhidi ya nchi yetu. Hakuna hata moja ambalo limetokea bahati mbaya, yote yalipangwa. Na wao wakiwa wamejificha kule wakajaribu kupenya na kupata baadhi ya vijana wetu, na wakapenyeza na baadhi ya watu wa kutoka nje wakapenyeza kutekeleza ajenda yao. Na lengo kuu ikiwa ni namna gani watakamata rasilimali zetu ambazo zimegundulika ndani ya nchi yetu. Wanajua Tanzania sasa hivi tunavyoongea ni nchi ya kwanza kwa Afrika kwa wingi wa madini adimu, critical minerals, uranium. Tanzania namba 1 kwa Afrika, na ni nchi ya 9 duniani. Na haya madini sio kila nchi imepewa. Mungu katupendelea sisi, yapo hapa. Wanajua Watanzania wakiwa wamoja hawawezi kuyafikia, na wanajua maeneo ambazo nchi za Kiafrika unaweza kuzipata ni matatu. Eneo la kwanza ukabila, eneo la pili uchaguzi, eneo la tatu udini. Wakajua kwa Tanzania kwenye ukabila hauwapati. Tumeoleana mno hapa hapa, wote nyie mlioko hapa mmekaa tangu asubuhi hapa, hamna hata mmoja akamuuliza aliyemwegemea ni kabila gani. Wanajua huko tulishavuka. Wakahamia kwenye uchaguzi, kwenye visingizio. Unaongelea reforms. Ninyi mnajua reforms zilizofanyika. Inawezekana tume haijawaambieni. Kabla ya uchaguzi, rais alijitahidi kufanya reforms zile 4R zake. Walisema wakurugenzi wasio wasimamizi wa uchaguzi. Hili alikutoka CCM, lilitoka upinzani, tena kwenye chama kikuu cha upinzani, likakubalika. Mwaka huu uliopita, huu mwaka uchaguzi huu uliopita, wakurugenzi hawakusimamia uchaguzi, wamechukuliwa tena kwa interview za watu, afisa wa kawaida ambaye hana kadi ya vyama amepelekwa akasimamie. Wakasema kuondolewe swala la kupita bila kupingwa. Hili halikuwa jambo la CCM, lilitoka kwao. Mwaka huu hapakuwepo na issue inaitwa kupita bila kupingwa. Wakasema viongozi wa vyama vingine wanapataga shida magari ya kufanyia kampeni. Kwa hiyo yeyote ambaye anamgombea urais na mgombea mwenza wapewe magari. Wagombea wa vyama vyote vilivyokuwa na wagombea urais wamepewa magari mapya, yeye na mgombea mwenza wake. Ili alikutoka CCM. Wanaongelea reform zipi? Haya yote haya ni wao walipendekeza. Sasa imemalizika pale, tunaelekea uchaguzi, bado miezi mitatu sio sita, bunge livunjwe. Moja ya chama chetu kimojawapo pale wakabadilisha uongozi, anakuja mmoja mwingine anasema hatuendi kwenye uchaguzi mpaka tubadilishe katiba, mpaka tupate mabadiliko makubwa. Mabadiliko makubwa ni haya ya katiba yaliyosalia. Sasa ninyi Watanzania, kwa sababu wale jamaa wanatumiaga chaguzi kugawa mataifa, mkadhani ni uchaguzi kweli. Wenzenu walichokuwa wanakipanga, walikuwa wanatupeleka kwenye vita. Walikuwa wanapanga wacheleweshe uchaguzi kwa akili ya kwamba tufanye kwanza mabadiliko, tusogeze uchaguzi Ili ikishafika Januari, ikifika Januari 1, serikali ile mliochagua 2020 iwe imeisha muda wake, waje na maandamano kwamba tuna serikali ambayo imevunja katiba. Ndio mimi nasemaga ukweli hivyo hivyo. Walipanga, wewe katiba gani tulijaribu miaka 5 tukashindwa, katiba gani unaweza ukaipata kwenye miezi 6? Walipanga tuingie mkenge kama nchi kwamba tuahirishe uchaguzi. Uchaguzi, jambo la katiba haliahirishiwi kwenye genge tu hivi. Katiba hii masharti yake ya kuibadili, someni muone. Ni mpaka ninyi wa Tanzania ndio mpige kura hii ndio iweze kubadilika. Hatukai tu hivi kwa sababu tunaongea eti vyama vya siasa, tunaweza tukakaa tu hivi tukasema tunasogeza uchaguzi mbele. Walijua kwamba hiyo haisogezi kwa mazungumzo ya aina hiyo. Wakasema tu wakishaingia mkenge huu usogee uchaguzi. Ukishasogea ikipita tarehe 31 ya Disemba, hiyo serikali itakuwa haipo kikatiba, ili waitishe maandamano na nchi yetu ingie kwenye machafuko. Serikali ikasema tutaenda na walio tayari. Hawa ambao hawataki kwa ridhaa yao hawakusaini fomu. Kwa ridhaa yao wakasema hawashiriki. Tukasema wale wanaoenda wataenda kushiriki. Sasa ukianza kusema ushindani umekuwa mdogo. Sasa Yanga kama wamekataa kwenda kwenye mashindano, Simba akakutana na Singida tu, kwa nini waulize waliokataa kwenda? Ndio mashindano yatakuwa mepesi kwa sababu wewe haukwenda. Ndio. Kama kwenye mashindano Yanga akakataa, Simba kaenda, unaanzaje kumwambia Simba umepata timu rahisi? Kwa nini haukwenda? Serikali ikasema itaenda na vile vyama ambavyo viko tayari. Wakarudi nyuma sasa kwamba wanaenda. Ndio maana walipanga fujo ifanyike tarehe 29 ili waharibu uchaguzi, ili wakishaharibu uchaguzi siku 5 baadaye, mwezi mmoja baadaye, serikali iliyopo ionekane muda wake umeisha. Ninyi mnadanganya uchaguzi, watu wanapanga jambo lingine la kupeleka nchi kwenye vita. Ndio maana walipanga siku ile ile sasa, baada ya kuwa kwenye kushiriki wameshindwa kukuhamisha, wakataka wakuhamishe kupiga kura ili nchi ikose serikali. Mnataka sisi tuwe kama wale wengine, manchi yale mengine ambayo yalishakosaga serikali. Ninyi ndio mnaipenda, mnataka Tanzania ifike huko? Haya ndio waliopanga. Ndio maana wale wanaotuma wanakubali kuingia gharama hivyo. Hizo gharama sio za kuwapenda Watanzania. Kijana mmoja tu wa mtaani tulikuwa tunapeana songesha hapa juzi juzi, kapewa bilioni 5 ili awape vijana chupa za petroli wawashe moto nchi yao. Mwingine kapewa bilioni 4. Yule mwanaharakati yeye anasema amepewa bilioni 12 na gari ya milioni 500 ili awashe moto nchi yetu. Na mimi niwaambieni, mkitaka kujua kwamba jambo haikuwa uchaguzi, oneni walichokuwa wanapanga, kwamba mradi kielelezo, ndoto ya baba wa taifa ili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na awamu ya 5 ya Rais Magufuli ikapigwa pigwa na mizengwe. Magufuli akasema tutaujenga mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Watu wanakaa huko, wako nje huko, hawapangi hata kurudi hapa nchini Tanzania, wanasema mkachome na bwawa la Mwalimu Nyerere, kwamba hiyo ndio haki tuwape tu. Na wauliza wana Mabwepande kwamba watu wanasema wakachome na bwawa la Mwalimu Nyerere ni haki yao tuwape tu. Wakasema wakachome na reli, mradi wa ndoto ya baba wa taifa. Na Rais Magufuli akasema ianze, na Mama Samia kwa kufunga mkanda akatumia trilioni 6.5 fedha yenu nyie wa Tanzania ikajenga bwawa lile, akatumia takriban trilioni 7 kaziweka kwenye reli, fedha yenu nyie.
Alafu watu wanakaa huko hawana hata mpango wa kuja kurudi hapa, eti kisa wanaongea Kiswahili ndio tuone na wao ni Watanzania. Wanaelekeza kwa WhatsApp. Na hivi ndivyo wanavyofanyaga wale.